Kristo, kumfuata Kristo. Nimekazana kweli kumtafuta huyu Mungu, natamani nimjue zaidi. Nikawa ninaendelea kuteswa na zile ndoto za majini mahaba zikanitesa kweli. Mara ndoto za kufukuzwa na majoka zikanitesa kweli. Nikawa ninalia kweli. Nikilala, ukilala hata kama ni mchana, zinakutokea, zinakutesa kweli. Ninaendelea kumsihi Mungu, ninaendelea kumlilia Mungu. Siku moja usiku nilivyokurupuka kutoka kwenye hiyo ndoto, ninakumbuka nilikuwa na kawaida, ukitoka kwenye hizo ndoto unakimbia sebuleni, unaanza kumsihi Mungu, unaanza kuvunja na kuharibu kwa namna ambavyo nilijua na nilifundishwa. Lakini siku moja ikatokea ile nimetoka naenda sebuleni, nikasikia sauti inaniita, Yusufu, Yusufu. Nikaitika, naam. Nikajitia ujasiri, nikajua ni yeye kwa sababu imani yangu ilimwelekea yeye. Akaniambiaje? Rudi ndani. Nikarudi chumbani, ni kama nguvu inanivuta, imani inanijaa. Nilipofika chumbani ikanyamaza, nikataka kuendelea kuomba, kaniambia rudi kitandani kwako. Nikaitii, nikarudi kitandani kwangu. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, unamaanishaje katika hili? Akaanza kuniambia, nimeahidi jeshi la malaika kwenye malango ya wanichao. Hao wachawi na majoka wamepita wapi? Nikamwambia Bwana, sijui. Mimi nimesema wewe ni hekalu langu. Si ni hekalu langu? Nikasema ndio Bwana. Kama mimi wewe ni hekalu langu, wakati hao majini mahaba unajamiana nao, mimi nilikuwa wapi? Unamaanisha walinitoa wakajamiana na au walifanyaje? Nikasema sijui Bwana. Akaniambia ni kelele za kuzimu zinakuziba masikio. Wewe ni mtumishi wangu, mtumwa wangu, haya mambo hayawezi kuwa wako kwa sababu mimi niko ndani yako. Na kwa njia hiyo, kwa kumsikia kwa sauti yake, zikakoma, hazikuwahi kuja tena. Kumbe huko wakati adui anaweza kukudanganya. Kumbe kuna makelele anayapiga makelele mipaka ya mbali kabisa huko, yakija kwako imani inapotea, unashindwa kuamini wewe ni hekalu la Bwana. Huyo jini mahaba anakukamataje? Aanze kujamiana na jini mwenzie. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, Yesu Kristo akiwa ndani yako, neno la Mungu likiwa ndani yako, inawezekanaje? Kwa kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu nikapata uponyaji, hiyo ikawa maisha. Mungu huzungumza kabisa kwa sauti, lakini Mungu wetu.